Kwanza kabisa nianze na neno samahani kwa hiki ambacho nitaenda kukisema. Ninaweza nikawakwaza watu, lakini pia naweza nikawa na make sense. Nikiwa na make sense, poa, utalichukua na kulifanyia kazi. Nikiwakwaza, samahani, lakini ni lazima tuongee kwa sababu lengo langu au sio kuwadharau, kuwavunjia heshima, la hasha, hapana, sina lengo hiyo. Lengo langu ni kujaribu kuwakumbusha kwamba ile heshima walioitengeneza kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, either waendelee kuimaintain, ibakie hapo hapo, wafe nayo, au waizidishe ili waendelee kuheshimiwa na kuheshimika na watu wengine na vizazi na vizazi.
Msanii wa hip hop ambaye anaiwakilisha Pwani mkoani Tanga, anamzungumzia Roma Mkatoliki almaarufu kama Roma Zimbabwe, amevunja ukimya wake. Tunafahamu kwamba Roma kwa sasa hivi hayupo nchini Tanzania, lakini pia ameendelea kuifuatilia sanaa ya Tanzania kama kawaida. So amefunguka na kusema kwamba baadhi ya wakongwe linapofikia suala la kuperform kwenye stage ama kupanda kwenye jukwaa kwa ajili ya kutumbuiza huwa wanafeli ama wanashindwa kukidhi zile haja za mashabiki kwa ule ubora wao ama kwa ule ubora ambao walikuwa nao before mpaka sasa hivi. So amesema haya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti video mbili ndefu kidogo, akiwa anafafanua zaidi kitu ambacho kinawafanya washindwe kufanya vizuri kwenye stage. Lakini pia akafafanua zaidi na kusema kwamba yeye ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa Bongo Flava ya zamani, na kusema kwamba licha ya kuwa yeye pia ni msanii, lakini ni shabiki na ni mdau pia wa muziki huo, kwa hiyo anaufuatilia. So amefunguka hilo mara baada ya kufuatilia tamasha ambalo lilikuwa linafanyika pale Dodoma la Serengeti Music Festival, ambapo tulipata kuona wasanii mbalimbali wakiwa wanaperform kwenye stage. So yeye anasema alifuatilia mwanzo mpaka mwisho, na before pia alikuwa akifuatilia wasanii hao, na kuja na kusema kwamba hii imekuwa ni mbaya sana kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilalamika sana kwamba wanabaniwa kwenye stage ama kuperform, mapromota hawawaoni ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava wa zamani. Sasa amefafanua na kusema kwamba kwa staili ambayo wanaenda nayo itakuwa ngumu sana kwa mapromota kuwaona, kwa sababu mapromota wanafanya hiyo kazi ili na wao pia waweze kupata faida. So hawawezi kukichukua kitu ambacho hakina demand kwenye jamii ama watu ambao hawakubaliki na watu wa kwenye society. Tofauti na wasanii ambao wanafanya muziki wa sasa hivi, wamekuwa wajanja na kufanya vitu kwa ukubwa zaidi, tofauti sana muziki ambao wanautengeneza. Hii ni kwa sababu tu wako makini kwenye biashara ya muziki, lakini pia wameamua kujikwamua na kufanya vizuri. So na wao wakiwa makini ama wakiamua kuichukua hiyo comment in a positive way, wataweza kufika mbali zaidi, kwa sababu pia wao ni moja kati ya watu ambao wanautambulisha vizuri kabisa muziki wa Bongo Flava, na pia watafika mbali zaidi wakiendelea kufanya vizuri ama kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Najaribu kutafuta neno zuri au jina zuri ambalo litawasuit na ambalo halitawakwaza pia, kwa sababu wengi hawapendi kuitwa legends, lakini ndo hao wanaojaribu kuwazungumzia legends, wakongwe, wasanii wa zamani, ile 2000 kurudi nyuma, 2005 kurudi nyuma huko. Mnatu disappoint sana fans wenu jukwani. Mnapopewa mic na kupanda pale jukwani, wengi wenu, sio wote, baadhi yenu, lakini wengi, yani kama 75% wengi, lakini sio wote, kuna baadhi wako poa. Wengi wenu mnatu disappoint sana mnapokuwa jukwani kwenye performance. Delivering yenu hapana, haiendani na zile expectations zetu sisi kama fans. Kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Mimi naongea kama shabiki, naweza nikawa sahihi na pia naweza nikawa natoa mpira nje. Lakini kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi kutokana na tabia iliyopo kwamba shows wanapewa watu fulani, shows wanapewa watu fulani. Lakini wengi wa wanaolalamika ni wasanii wa zamani, hawapati nafasi. Na unaweza ukaona soko letu lilivyokuwa gumu. The only platform ambayo msanii anaweza akaitegemea na wengi tunaitolea macho ni kwenye shows tu. Huko kwenye ma digital platform kuuza huku bado hatujawa vizuri sana, ndo tunaelekea huko. Pengine generations zinazofuata ndo zitafaidika na hichi kitu ambacho sisi tunachonga barabara sasa hivi. Kwa hiyo wengi wasanii wanaangalia sana ingizo lao kwenye shows. Kwa hiyo malalamiko walikuwepo kwa muda mrefu, shows wanapewa kundi fulani, shows wanapewa msanii fulani. Lakini mimi najaribu kujivika viatu vya mdau, achilia mbali tu kwa shabiki, mdau au mimi nayekupa shows. Unaposhindwa kudeliver vile ambavyo nili expect ama vile ambavyo fans wanataka, ni ngumu sana kuendelea mimi kukupa shows. Na nikiendelea kutokupa shows, wewe utaendelea kulalamika tena, kumbe ukipewa haufanyi vizuri. Brothers, I really respect them na nawapenda na wakubali mno. Kwanza wote mimi naimba nyimbo zao zote mpaka kesho.
Ndio era ambayo naikubali kwenye industry yetu toka hii game inaanza. Lakini pale ambapo unaona kuna mapungufu unajaribu kutoa mawazo yako. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa wakilalamika hawapati nafasi ya kupewa show na kuanza kuwanyoshia vidole labda watu wengine kwamba kila siku mnawachukua wasanii hao, wasanii hao, wasanii hao. Lakini nimekuja kuona kwamba baada ya malalamiko hayo, wanapopewa nafasi hawaitumii vizuri hiyo nafasi. Mnatudisappoint sana kwenye show, the way mnavyofanya performance. Wengi wenu, asilimia kubwa, sio wote, narudia tena, baadhi wako poa kabisa na wanajua kabisa kazi wanaoifanya. Kwa nini? Kwanza, moja, wasanii wa zamani ni kama wamesahau nyimbo zao. Na hili nimejiuliza sana, sio jana tu kwenye show ambayo ndo imenisukuma kuongea hichi kitu ya Serengeti Festival iliyofanyika Dodoma. Hapana, hadi shows nyingine nyuma nyuma, hadi makampeni na waona wengi hiyo kitu tuna lose, hawaimbi, iwe verse yake iwe chorus, anakuwa haimbi, badala yake anatumia muda mwingi ku hype, ana hype tu vibe, mikono juu, mikono juu, akipanda kulia kushoto, kulia kushoto. No, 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 hiyo sio show. Sasa najiuliza wamesahau vipi nyimbo zao wakati kwanza asilimia kubwa hawafanyi live, yani hawaweki ile beat chorus, hawaweki beat tupu, umenielewa? Wanapiga playback. Sasa kupiga playback ni kama kugandamizia tu, yani nyimbo ishaimbwa, yani unasahauje mashairi wakati nyimbo ni ya kwako, ina miaka mingi, unaisikiliza kila siku, na mbali na hivyo pia unakuja kukuta kwamba unafanya playback, unagandamizia. Ni rahisi kabisa. Hiyo ina disappoint sana. Wanasahau mashairi, utakuta muda mwingi wameshika mic halafu hawaimbi chochote pale jukwani. Hilo la kwanza. Alafu la pili, utakuta wakati mwingine hata wakiimba au wakirap unaona kabisa wamesahau, yani kwa sababu playback ndio inaumbua zaidi, kwa sababu playback ukikosea neno linasikika, kwa sababu tunachokisikia kule kwenye nyimbo ni tofauti na kile ambacho unakispit wewe. Ni mbaya sana. Sasa ubaya mwingine unakuja kwamba tunaonekana hatuko serious, kwa sababu utakuta labda show inafanyika Jumamosi na umeshaambiwa 2 weeks before. Kwa hiyo una muda wa kufanya rehearsal, una muda wa kujipanga, una muda wa kufanya vitu vingi sana ili show yako iwe bora. Kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kuishi katika hii dunia ya hizi social medias, hizi platform zote hizi za mitandao ya kijamii. Ni bahati kubwa sana. Nitakwambia kitu kimoja. Marehemu Mangwair, ingia sasa hivi YouTube, Google, kokote kule, kama unaweza kukutana na clip video ya Mangwair labda akifanya performance. Chache au hamna. Nadhani iko moja ya Bilkana ile nani zaidi na Chidi. Kuna nyingine kama alikuwa yuko South kavaa hood hivi ana freestyle. Kuna nyingine ya mwisho alivyoenda na
Ni hayo tu kwa leo. Kama una chochote unaweza ukakidondosha hapo kwa comments ama ukasema maoni yako juu ya hili swala. Mimi ni Matilda Peter ambaye nakuletea hizi updates kutokea MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.